Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contacts with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide. Alafu sijawahi kumkatazia kuona watoto wake or to speak to them. I remember giving you the nanny's numbers, the boys' numbers at the house. If you ever needed to call the kids anytime, you would. You've never called the nannies. The couple of times that the boys tried to get a hold of you, you would never answer the calls. Even if they sent you messages to say, Tiffah is crying, she needs you or whatever, you would never answer their messages. And it got to a point where you literally blocked them. Then your mom kept calling, because she loves the kids, until at one point you told her to stop calling because she screenshots and then she posts and it makes you look bad because you're not doing your part. It looks like your mom was doing the most, you know. So eventually she calls again to say, you know what, doesn't matter what he says, I miss my grandkids, I'm going to speak to them. I never stopped you from calling your kids. You have all the numbers, so don't blame this. Did I say last? No, that was last but not least. About the kids coming to Tanzania, I'm going to address this through media, social media again, just like you're doing. They couldn't come to Tanzania because you last saw your kids in October. You last spoke to them in October. You're not emotionally, physically, financially involved in these kids' lives. You did not expect me to just throw my kids on the flights and go. That's why my lawyer asked your lawyer to have a parental plan in place where you are involved in these kids' life. So if you ever needed them to come to Tanzania, it would be easy. You last saw these kids in October. All of a sudden you think I'm going to throw them on a flight? No, it doesn't work like that. It doesn't. So get your act together, grow some balls, and get some shit done, okay?
Bana, mi I hopefully utakuwa poa, unajienjoy na maisha, au sio? Kitu cha msingi fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Bana, jana katika uzinduzi wa kipindi cha Wasafi FM, ni kipindi cha 89 Block ambacho kilikuwa kinaendeshwa na Joniju pale Wasafi, na msanii ambaye aliweza kutokeza ama surprise ambaye waliweza kuzindua naye ni msanii ambaye ni Diamond Platnumz kama bosi wao inavyofahamika. Na Diamond aliweza kuongea ama kuzungumza vingi sana katika kipindi kile pale cha Block 89 Wasafi FM, na Mondi aliweza kuzungumzia issue nzima kukaa kimya na kwa muda mrefu, na pia akazungumzia issue ya Mbosso, na kitu ambacho kimeweza kuwashika watu wengi na kutrend kinoma noma asubuhi ya leo ni mara baada ya kuzungumzia uhusiano baina yake na Bidada Zari the Boss Lady na kwa nini alipostiwa ua jeusi. Hii ni mara baada ya Mondi kugundua Bidada Zari the Boss Lady ameweza kuchepuka ama alikuwa na date na Peter Okoye. Of course unafahamu Peter yule wa P Square. Bana, hicho ndio kitu ambacho Mondi aliweza kuvizungumzia, na mwisho siku pia akagusia kwamba Zari alikuwa anatoka na trainer wake yule wa mazoezi, alafu at the end of the day tukamwona akakutanisha na baba yake mzazi live. Bana, so poa. Kwa stay tuned, don't go nowhere. Cha msingi ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya kukaa kimya. Aliweza kusema kwamba nilikaa kimya mwaka mzima kwa ajili ya kuiandaa Wasafi Media, na kwenye muziki kukaa kimya mwaka mzima lazima uwe kidume. Na kwenye maisha yangu sifanyi biashara ndogo, ikiweko tu Wasafi ishakuwa biashara kubwa. Na kwenye biashara lazima ushirikiane na watu wengine. Diamond Karanga, Chibu Perfume, zote hazikukaa kwangu ama zote sio zangu 100%. Tunashirikiana na watu wengine, hata kina Didi hawana biashara zao peke yao. Bana, hayo ni maneno ya Diamond Platnumz, lakini nikukumbushe tu kuhusiana na issue nzima ama mchakato mzima watu wanavyosema kwamba Diamond Wasafi Media ama Wasafi FM na Wasafi TV sio vyake. Of course labda anaingia ama yuko ubia na watu tofauti tofauti, kwa sababu aliweza kuulizwa hilo swali na akaweza kulijibu in deep sana. Bana, lakini kuachilia mbali sana story ambayo imemake headline kinoma noma na ilimfanya mpaka Bidada Zari the Boss Lady kuamka huko South Africa Pretoria usiku wa manane na kuanza kurecord video mbalimbali na akianza kumzungumzia Diamond kuhusiana na mambo yake aliyoweza kuyafanya. Of course msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa katika interview ya Wasafi FM aliweza kutoboa siri kuwa wakati yupo katika mahusiano na Bidada Zari, at the same time Zari alikuwa na date na Peter Okoye almaarufu kama Peter yule wa P Square, na mwisho siku akazungumzia pia Zari alikuwa hajaishia hapo, alikuwa anatoka na trainer wake. Aliweza kusema kwamba namheshimu Zari, ni mzazi mwenzangu, alikuwa wife material, alikuwa anatoka na Peter wa P Square. Niliwahi kukuta SMS nikamuuliza, alikuwa anachepuka pia na trainer wake na alikuwa anamleta hadi kwangu, lakini sijawahi kufunguka, na ukweli sijawahi kuachwa na mwanamke, ukizingua nitakupiga matukio utaondoka mwenyewe. Of course hayo ni maneno ya Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kuhusiana na issue ya kuachwa na mwanamke, anakwambia atakuletea matukio kinoma noma hadi mwisho wa siku utaona barabara nyeupe. Na akagusia pia swala la Mbosso kama alivyokuambia, na aliweza kusema kwamba wakati mimi namchukua Mbosso WCB, Chege alimwambia kuwa anajichimbia kaburi. Kipindi hicho nilikuwa nimeachia Sikomi, alimwambia ogopa bosi wako, anaachia wimbo anataja majina ya wanawake wake wote. Ukimwona Mbosso kwenye show ujue amelipwa si chini ya milioni 30. Bana, hayo ndio maneno ya Diamond Platnumz, na hilo aliweza kumjibu msanii Chege Chigunda kama inavyosemekana kwamba aliweza kumwambia Mbosso, kenda Wasafi umejichimbia kaburi mwenyewe, angalia bosi wako mwenyewe anaimba nyimbo anataja majina ya wanawake wake ama naweza nikasema ma ex wake, hapo unategemea nini? Bana, lakini kuachilia mbali hiyo hapo, Bidada Zari the Boss Lady aliweza kuamka na kuweza kumjibu Mondi ama Diamond Platnumz na kurekodi video zinazosambaa kuhusiana na issue nzima ya Mondi kumsema ama kudai katika redio kuwa alikuwa anatoka na Peter P Square. Bana, Bidada Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na kusema kwamba wewe hapo ama bana, mimi nilikuwa nimelala nikaanza kutumia voice note za huyu mwanaume anadai kwamba mimi nilikuwa na mcheat na ishi kama zile pale. Lakini kama nyie mnaweza kumwamini huyu mwanaume na kusahau kuwa aliweza kumkataa mtoto wake ambaye alizaa naye, wanasema kitanda hakizai haramu. Kama aliweza kumkataa mtoto wake afu mwisho wa siku akakubali, afu sasa hivi unamwamini huyu mwanaume, utakuwa ni mjinga. Bana, Zari aliweza kujaribu kukumbushia issue ya Hamisa Mobetto mara baada ya Mondi alivyoweza kumpa ujauzito Hamisa Mobetto, na kipindi kile pale hiyo issue iliweza kutrend sana. Hamisa Mobetto aliweza kusema mimba ni ya Mondi, lakini Mondi alisema kwamba mwenye mimba ajitokeze, na mwisho siku Mondi mwenyewe akakubali na kusema ni ya kwake, na akaanza kuongea katika interviews mbalimbali kukubali ile mimba ni ya kwake. Lakini mtu huyo huyo mwisho siku akawa anafanya interviews na kuanza kusema mimba ama watu wasichepuke na ishi kama zile pale na kukubali kuwa alizingua. Lakini pia Zari hakuishia hapo, aliweza kumchoma Mondi na aliweza kusema kwamba mimi nikianza kukuongelea wewe, tafadhali tafadhali tunaweza ukajificha, yani unaweza ukajificha, naomba uishie hapo hapo. Zari aliweza kumpiga warning na kumpa onyo Diamond Platnumz kwa sababu aliweza kuzungumzia pia watoto kuja Tanzania, lakini Mondi design fulani kama anazingua hivi, mpaka lawyer wa Zari akaweza kucommunicate na lawyer wa Mondi, na maanisha mawakili, ili kuweza kusolve hilo tatizo ama hiyo issue. Bana, naweza nikakusikilizisha sauti ambayo Bi Zari alikuwa akiongea na akizungumza kuhusiana na hiyo issue kama nilivyoweza kukuambia. Bwana, sasa video nimekuwekea mwanzo na hivi sasa nitakuwekea sauti kwa sababu ya issue za copyright na issue kama zile pale. Bwana, hayo ni maneno ya Bi Zari the Boss Lady.
People started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with P Square, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe A word coming from a man like him. The same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Dully's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you got to believe this guy, then you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are, I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please. All right. From my side, yani tumekusahau, you don't exist. You have no contacts with your kids because you decided to. Your ego does not let you. Also, we emotionally don't get any support from you, financial support. So I do not understand where you get the audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide. Just to wrap this up, out of respect, I will suggest for the kids that we had together, you just stay in your lane, keep doing you. We doing us. We clearly doing us, and we're doing good. So please just don't. It is not my place. I never wanted to address the issues besides saying, here's a black rose, it's over, and that is it. But everybody, the whole nation and the continent saw exactly what you did, and now you want to justify your wrongs by claiming I had an affair. If I really had affairs while I was with you, I sacrificed the two kids that I had with you, that they would die if I really ever cheated on you. So I'm going to leave it here, and I say, yeah, we good, and please keep doing you. All right? So the last, no, that was last but not least. About the kids coming to Tanzania, I'm going to address this through media, social media again, just like you're doing. They couldn't come to Tanzania because you last saw your kids in October. You last spoke to them in October. You're not emotionally, physically, financially involved in these kids' lives. You did not expect me to just throw my kids on the flights and go. That's why my lawyer asked your lawyer to have a parental plan in place where you are involved in these kids' life. So if you ever needed them to come to Tanzania, it would be easy. You last saw these kids in October, all of a sudden you think I'm going to throw them on a flight? No, it doesn't work like that. It doesn't. So get your act together, grow some balls, and get some shit done, okay? Did I say last? No, that was last.
Bana, hiyo ni sauti ambayo imeweza kusikika ya Bi Zari the Boss Lady akizungumzia kuhusiana na mchakato mzima ambao Mondi ameweza kuvujisha ama kutoboa siri katika kipindi cha 89 Blocks, yani kinachotokea pale Wasafi FM. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, kuna mengi yaliweza kujiri kinoma noma, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutrend sana. Hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kukutanishwa na mzee wake, mzee Nasib ama Nasib Juma, naweza nikasema Abdul Juma of course, aliweza kukutanishwa uso kwa uso na babake mzazi mzee Abdul live kwenye Block 89 ya Wasafi FM. Bana, lakini Mondi alivyokutana na mzee design fulani kama alishtuka, afu akampa hug fulani, afu akampotezea hivi. Mzee kama analazimisha kumkumbatia mtoto wake, mtoto wake akawa anavuta kiti, mzee akae, alafu Mondi kama alikuwa amini hivi akaambia wazee, seriously? Bana, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kupop up na kutrend na kumake headline kinoma noma asubuhi ya leo, na leo kinaweza kaa kimeshika hatamu kinoma noma kuhusiana na Diamond kutoboa siri ya Bi Zari the Boss Lady, kuzungumzia issue ya Mbosso, na mwisho siku pia akaweza kuzungumzia masuala ya umilikishaji wa Wasafi Media na issue kama zile pale. Bana, mi I hope utakuwa umejienjoy sana na utakuwa umenielewa vizuri, utakuwa umenisoma kinoma noma. Usite kutupisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho, usisite kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho, na kutupisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na kitu cha msingi zaidi na zaidi na zaidi ni kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support since day you know me.